Katika hili pishi letu la rosti ya mihogo nitatumia nyama kama mnavyoona naichemsha, hiyo ni nusu kilo. Naichemsha vizuri alafu naiacha ikishaiva naiacha na supu kidogo ili nije kutumia katika mihogo yangu. Kama mnavyoiona hiyo ndio mihogo yangu, nimeikatakata, sio midogo sana wala sio mikubwa sana, maana sitaki ikiwa midogo sana inaweza ikaorojeka, lakini mimi sitaki iorojeke sana. Kama hivyo nitaichemsha, alafu nitahakikisha haitaiva sana kwa sababu kwenye rosti pia pale itapikwa tena. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo mnavyoona. Alafu nitachukua sufuria langu, nitaweka mafuta, alafu nitaweka vitunguu, vitajikaanga mpaka pale vitakavyoanza kupata kama karangi ka brown. Hivyo nitaweka kitunguu swaumu, nitazikaanga kwa pamoja hivyo. Vikishaanza kuendelea kupata ule brown, nitaweka tena hoho. Zitaendelea kujikaanga hivyo hivyo na mafuta, lakini sitaki ziive sana. Nitaweka carrot ambazo nimezisagasaga hivyo. Nitachanganya vizuri na mafuta na kile kitunguu. Nitaweka pilipili kwa ajili ya harufu, sitazikata, nitaziacha tu hivyo hivyo kwa sababu ya harufu nzuri. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoona carrot na hizo hoho hazijaiva sana, naweka mihogo, alafu nachanganya kama naikaanga ile mihogo pamoja na yale mafuta kidogo yalokuwepo na hizo carrot na hoho. Utachanganya tu vizuri. Baada ya hapo utaweka nyama yako ile ambayo umechemsha. Kumbuka hapo bado sijaweka maji wala supu, kwa naendelea tu kukaanga na moto sio mkali sana. Baada ya hapo sasa ndo nitaweka nyanya. Hii ni nyanya nimeisaga na blender, ni nyanya ya kawaida tu nimeisaga na blender hivyo, nitaiweka. Alafu nitachanganya, nitaendelea kuchanganya vizuri. Nitaacha hata ijipike kidogo tu, hata dakika moja. Alafu kama mnavyoona nitaongezea supu ya nyama. Hata kama ile supu ilikuwa kidogo ama itaishilia, unaweza ukaweka maji. Umeona, ukaiacha sasa mihogo yako iive, ichemke mpaka pale itakapoiva, utakapokuwa umeridhika nayo. Baada hapo nitaongezea hii tomato paste, nyanya hii ya kopo kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya vizuri huku bado mihogo yako inaendelea kuiva kwa sababu inachemka. Itaendelea kuchemka hivyo. Baada ya kama dakika 5 ama 3 utaweka nazi. Mpaka hapa mihogo yangu tayari. Kwa hiyo nitaichanganya hii nazi, nitaacha hii nazi ichemke ndani ya dakika 5. Umeona, kwa sababu mihogo yangu tayari nasubiri tu hiyo nazi dakika 5. Alafu kama mnavyoona mihogo yangu hapa iko tayari. Umeona kuna mingine imeshaanza kurojeka ile kupasuka pasuka, lakini mingine iko bado iko vizuri. Unajua kabisa mihogo yako hapo imeiva vizuri. Na wewe mwenyewe unaweza ukaangalia ukajaribu Pasua, utaona mihogo yako imeiva. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza video mbalimbali za mapishi, pia usisahau kulike. Kama una swali lolote, tafadhali we comment hapo chini, nitajitahidi kukujibu. Kama kawaida, tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.